Morning, good morning, Mr. Eagle TZ hapa. Karibu sana kwenye channel yangu YouTube, channel ambayo inakupa updates, inakupa elimu kuhusu cryptocurrency na fursa ndani yake. Yes, leo ni tarehe 13 Agosti, siku ambayo naendelea kuonyesha namna gani tunapiga pesa kwenye Quantum Wallet kupitia ATU token. Kuna Quantum Wallet ni wallet ya Web3, pia ina wallet, ina coin yake ambayo inaitwa ATU au ATU ambayo ilianza mwezi wa 5 tarehe 6 hivi ikiwa na $0.3, lakini mpaka sasa ina 02 ina dola 2.7263. Yes, nataka kuonyesha namna gani ambayo tunafanya hapa. Tunafanya staking kwenye kitu ambacho kikubwa sana au fursa ambayo kubwa ambayo inatufanya sisi tutumie Quantum Wallet ni staking ambayo ipo ndani ya hii sarafu, na staking hiyo unaifanya huku ukiwa na airdrop za SATU ambazo zinatumika kama mafuta. Kwa hiyo unapotumia natakiwa mpaka utumie kodi yangu. Kwa hiyo kwenye hii kwanza kabla yote make sure una subscribe kwenye channel yangu, kwa sababu kila mara huwa naweka matukio au tutorials zinazoeleza kuhusu crypto na za muhimu sana. So ili uweze kuzipata kwa wakati, hakikisha una subscribe, una turn on notification, una share, una comment, una like na kuhakikisha kila kitu inaenda vizuri. So ili uweze kupata SATU ambazo zitatumia wewe uweze kustake, kwa sababu hata ukiwa na gari kabla ya mafuta haiwezi kutembea hiyo gari. Utakuja ukishafungua, nitaweka hapa link ya kupata Quantum ambayo ni atu.network. Ukishaifungua utaweza create account wallet na download wallet kupitia kwenye website hii Quantum Wallet. Baada ya kudownload hiyo website, hiyo wallet kwenye website, hakikisha unatoa kwenye website, sio kwenye Play Store, kwa sababu kwenye Play Store kuna wallet nyingine ambayo ni ya kitapeli ambayo sio sawa na hii. So utaingia kuja hapa sehemu ya home, utakuja kwenye sehemu ya invite hapa, ndo utakapotoa hiyo code ambayo itakupa SATU 1500. Tulianza tukipata SATU 9000, zikaja 6000, zikaja 3000, sasa hivi ni 1500. Zinapungua kwa kasi kwa sababu watumiaji ni wengi na wanazichoma kwa ajili ya kuongeza thamani ya ATU. Kwa hiyo kwa sasa mimi address au code ninayoitumia ni hii hapa, hii ya SHBdMt ndogo, M kubwa na T ndogo ndio nayoitumia, ambayo ni wallet nyingine, lakini kwa sasa naongelea wallet hii ambayo nataka nikuonyeshe kitu ambacho nakifanya hapa. Kwa mfano ukiangalia hapo nina ATU 35.8, ni sawa na dola 97. Kama unanielewa vizuri. ATU ni mali, ATU ni pesa. Kwa hiyo nikifungua hii ATU ndani yake utaona vitu kama vifuatavyo. Nje ya staking ambayo tunaifanya kwa 6% baada ya kila siku 6, tunapewa kila baada ya siku 6 tunapewa commission. Kwa mfano tunaona hapa mimi leo tarehe 13 saa 3:18 nimepewa ATU ngapi? ATU 11 kama reward. Hizo ni 6% ya kile ambacho nilikuwa nimestake. Na ukija hapo utaona nilivyo stake. Ukija hapa chini utaona, ukifungua hapa ndani utaona staking yangu ambayo iko hapa ya dola ya ATU 184. 184 ATU. Kwa hiyo maana yake siku 6 zimepita, leo wamenipa. Siku 6 zingine zikija wananipa tena, lakini mimi sitafanya hivyo. Mimi nitaredeem hizo zitazurisha ili niweze kuzunganisha na mtaji wangu ambao ni hizi ATU 35. Kwa hiyo nataka kuonesha nini? Kwamba nje ya staking tunayoifanya kwamba kwa mwezi mzima wanakupa 30%, lakini kwa ule mwezi mzima wamegawa kwa makundi matano. Yaani kila baada ya siku 6 wanakupa zile 6%. Kila siku 6 wanakupa 6% ya ulichokiwekeza kule, ambacho kwa mwezi inaita 30%. Lakini sisi tukaona kwamba hizo kwa mfano kama leo wamenipa ATU 11, hizo ATU 11 mimi siwezi kukaa nazo. Lazima nizirudishe kwenye nani zizunguke. Kwa sababu hapa ATU 11 walizonipa ukiziangalia hapa hizo ATU income hiyo ya kwanza hapo. Ya, lakini pale nilikuwa napata commission ya kutisha, kwa sababu hapa kuna kodi ninatoa kama niliyoitoa hiyo ambayo inanipa reward. Ina maana mimi tunaona nimepata ATU hiyo 11. Lakini mtu aliyenishirikisha mimi na yeye amepata 8% ya kile nilichokitengeneza. Kwa hiyo hizi ni asilimia, kuna asilimia, kwa mfano hivi V3 ni 6%. Level ya V2 ni 7% ambayo naipokea. Kwa mfano kama jana nilipokea saa 2:55 nilipokea ATU 17. Hizo ilikuwa ni sawa na shilingi 120,000 kutoka kwa mtu mmoja, na ananipa kila baada ya siku 6. Unaona hapa alinipa.
ATU ziko wapi? Ziko hapa, nadhani ziko hapa. Yes. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 8 alinipa ATU 16. Jana kanipa 17. Tarehe 19 atanipa ATU ngapi? 18, kwa sababu zinaongezeka, na maana na yeye anaunganisha mtaji wake, anatengeneza faida kubwa. Sasa kama unaiona. Kwa hiyo ndani ya siku 6 mimi kwenye hii account napata ATU zaidi ya 30 hadi 40, ATU 40. You can see. ATU 40 plus, kwa sababu jana nimetoa 10. Jana nimetoa 10 na huku chini nilikuwa shatoa. Huku niliziunganisha na mtaji nilikuwa nazo nikaunganisha. Na hapa hizi naenda kuziunganisha na mtaji zitengeneze faida. Unaona? Kwa hiyo tuna nafasi ya kushirikisha watu, unapewa hadi vizazi vitano. Mfano hapa nikuonesha vizazi vyangu vitano kwa my team. Kwenye my team na watu 60 ambao wamehold hadi milioni 10, dola 17,000. Dola 17,000, dola 17,000. Hapo ukiangalia kwenye kizazi cha kwanza mimi nimeshirikisha watu watano tu. Watu watano tu ndio naojuana nao ambao wamenipa dola 12 tu. Kizazi cha pili ni watu 14 wamenipa dola 396. Kizazi cha tatu kimenipa 87, cha nne 52, cha tano 40. Jumla kuziunganisha ni hela nyingi sana bro. Aha. Kwa hiyo hiyo ni pesa. Hiyo ni pesa. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo ukipata kushirikisha watu unatengeneza faida. Kwa hiyo ukishajiunga, hata kama hujaweka mtaji wako, unaweza uka tengeneza faida kupitia watu utakaoshirikisha. Ukiwashirikisha wakasteki, namna gani ya kusteki? Unanunua ATU, unanunua USDT, unaleta USDT. Kwa mfano hapa tunaona mimi huwa na nikiamua kutoa natoa USDT, nikiamua kuweka naweka USDT. Nikileta USDT kwenye hii wallet ambayo ina support chain mbili. Kuna hii Tron unaiona hapa, lakini pia kuna BEP20 ya Binance hapa, smart chain hii ambayo nayo nitaiongelea. Ukiangalia nayo huku huwa na vipesa, huku na dola ATU 20 ambazo ni dola 54. Yaani ni pesa juu ya pesa, kwa sababu humu pia kuna watu wamestake kupitia kwenye hiyo chain. Unaona wananipa vidola kila siku. Wananipa ATU 0.3 sasa hivi ni dola 1. You can see. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo nirudi hapa hapo kwenye Tron hii, kwa sababu na account nyingi, nirudi kwenye Tron na kwenye hii account ya kwanza ambayo ni Tron. Hii ni Binance, hii Tron, yes. Hayo. Kwa hiyo ninachoenda kufanya sasa hivi naenda ku redeem, naenda kufanya redemption tunaita. Narudisha hii hela. Narudisha hii pesa itoke kwenye haya. Itoke kwenye staking na irudi kwenye mfumo wa kawaida. Ehe, hapa manake kwenye zile 185 ukijumlisha na zile 180 na ngapi zinakuja dola 600. Dola 600 bro. Hizi ni pesa. So hapa mimi narudi kustake. Hapa hizi zote na stake, sitaki kutoa hata 100. Hii inatakiwa ifike dola zifike ATU 1000. Kwa hiyo nitakuja hapa na join. Hapa sasa kuna vitu vitatu. Hapa kuna ATU, kuna TRC, kuna USDT. ATU 50 wananipa, subiri. Wananipa dola, wananipa, unaanzia ATU 50 kustake mpaka ATU milioni 1. Wananipa hiyo profit cycle ni baada ya masaa 144 ambayo ni siku 6. Wananipa asilimia 30. TRC unaiona na yeye na sifa zake, lakini hizo hazina faida kubwa. Mimi nitakuja hapa kwenye ATU ni join, nitabonyeza max. Kisha bonyeza max, maana yake ndani ya mwezi mmoja watanipa ATU 66. Lakini mimi sitasubiri mwezi mzima, kila baada ya sasa nafanya kama ambavyo nafanya hapa. Kwa hiyo hapa na join kwa maana ya kustake, na itazunguka italeta matokeo ya kwamba nikirudi hapa tutaona hapa juu hapa hivi, kuja hapa hivi, hebu nirudi nyuma kwa sababu tayari unaona zisha hapo, mtandao wangu tu ndio unasumbua, lakini nikirudi naweza nikaona kwamba hii staking ishafanyika hapa. Aha, unaona kama hapa ATU zimeondoka. Zimeondoka zimeenda wapi? Narudi hapo nyati, narudi hapa juu, unaziona hapa. You can see. ATU 220 tarehe 19 saa 4 na dakika 13 nitapokea ATU zangu ambazo zitakuwa zinalingana na asilimia 6. Kwa hiyo ladies and gentlemen, hicho ndo ambacho nitaka niwaoneshe, na make sure una subscribe kwenye channel yangu, turn on notification na uweze kuwa unafaidika. Nitaacha mawasiliano yangu ya WhatsApp, Telegram, Twitter pamoja na link ya ku download wallet, lakini pia na kodi ya kuhakikisha unapata hizo SATU.
Na wewe unaweza kustake, na kama huna SATU hauwezi kupokea ATU. Kwa mfano nifungua SATU zangu hapo, utaona wamechoma SATU ngapi? 11. Wanachoma kulingana na kile ambacho hapa mimi nakuwa napata reward. Hii ni airdrop ambayo unajiunga. Kwa hiyo hapa wamechoma ATU 11, SATU 11. Kwa hiyo SATU zangu ni mafuta ambayo yanachomwa ili nipate ATU ya faida niyo stake. Kama hauna SATU maana yake huwezi kupata ATU, na ATU na SATU unaipata tu kwa kutumia kodi yangu ambayo utaiweka hapo. Usisahau kusubscribe, turn on notification, share, like na comment. Mr Eagle TZ. Bye bye.